Kama umefuatilia kwa karibu, Mheshimiwa Rais amezungumzia mambo mengi sana, lakini miongoni mwa mambo aliyosisitiza ni mambo ya askari kuwa na maarifa, mafunzo. Mafunzo, amesisitiza sana swala la mafunzo na amefanya bajeti kubwa ya kutosha katika mafunzo, watu wawe na ufahamu wakati wa utekelezaji wa majukumu yao. Anaamini na sisi askari tunaamini kwamba watu wakiwa na weledi watakuwa na nafasi nzuri sana ya kuweza kushughulikia makosa mbalimbali hasa haya ya kiteknolojia. Kwa hiyo sehemu kubwa ya hotuba yake pamoja na mambo mengine amesisitiza swala la mafunzo ili askari wawe na maarifa, wawe na wepesi wa kushughulika na makosa ambayo yanajitokeza hasa yanayohusiana na masuala ya mtandao.
Kuna wale tayari wana mafunzo na wako kazini, lakini wameonekana wakiwa na utovu wa nidhamu, kama ametolea mfano la anasifia pombe. Labda hii ninyi mtachukua hatua gani katika kukabiliana na kuondokana na askari wa aina hiyo?
Mifumo ya jeshi iko wazi. Mifumo ya jeshi iko wazi katika swala la kushughulikia masuala ya kinidhamu. Lakini tutaendelea kuchukua hatua. Masuala ya muhali amesisitiza sana, hakutakuwa na huruma kwa mtu ambaye atakiuka masuala ya kazi, kukiuka maadili. Swala hilo limesisitiza sana. Kwa hiyo swala la muhali halitachukua nafasi kabisa kwenye masuala ya utendaji wa kazi.